Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tusikize matangazo ya Jumapili leo tarehe 16 mwezi wa 5 2021. Tangazo la kwanza, tunapenda kuwakaribisha wageni wote waliofika kusali nasi leo. Kama ni mara yako ya kwanza kusali nasi, tunaomba usimame pale ulipo. Usijali kwa wasikilizaji kukupokea. Kama ni mara yako ya kwanza kusali nasi, tunaomba usimame. Asante, karibu. Kinanda wetu, endelea kusimama tu. Naona tuna mgeni, kuna mwingine kule karibuni, kuna wageni wawili. Naomba tuwapokee kwa makofi matatu ya Utatu Mtakatifu. Asante, karibuni sana katika kanisa letu la CCT Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama mmefika kujiunga nasi, basi fika ofisini baada ya ibada tuweze watajiandikisha, lakini kama mnapita basi mpelekee salamu za upendo kule mnapokwenda. Pekee tumshukuru piga kinanda, naomba uendelee kuwa nasi leo. Tangazo la pili ni taarifa ya mahudhurio ya sadaka ya juma lililopita. Ibada ya saa 1 asubuhi watu waliohudhuria walikuwa 638 na sadaka yao ilikuwa shilingi 327,750 na sadaka ya jengo ilikuwa shilingi 45,600. Baada ya saa 4 asubuhi watu waliohudhuria walikuwa 641, sadaka yao ilikuwa shilingi 4,624,400 na sadaka ya jengo ilikuwa shilingi 122,000. Baada ya saa 4 asubuhi Kiingereza watu waliohudhuria walikuwa 47 na sadaka yao ilikuwa shilingi 119,350. Baada ya duse watu waliohudhuria walikuwa 318 na sadaka yao ilikuwa shilingi 275,200. Sadaka iliyopokelewa benki shilingi 180,000 na M-Pesa ni shilingi 100,000. Sadaka ya ibada ya asubuhi Morning Glory kwa wiki iliyopita ilikuwa shilingi 38,000. Jumla ya mahudhurio na watu wote waliosali kwa juma iliyopita ni 1641 na wakamtolea Mungu sadaka ya jumla shilingi 8,532,300. Mungu awabariki wote waliomtolea kwa moyo wa shukrani. Pamoja na hiyo, natoa taarifa ya jengo la Sunday School kutoka katika mitaa yetu ya mwezi April, kwa mwezi huu wa April.
Kilima Hewa, Chief Kunambi Road na Sinza Road hao hawakuwa na ibada. Mikocheni, Mbezi Beach, Kunduchi, Salasala, Tegeta, Boko na Bunju walitoa shilingi 153,500. Koroshoni, Mbugani, Survey Quarters na Darajani 78,000. Ng'ambo Road, Kigamboni, Gombeni na Kileleni 126,500. Ubungo, Mabibo, Usewe, Kibangu, Kimara, Mbezi, Kibamba, Msakuzi, Tabata na Yombo 99,000. Chuo Kikuu Ardhi, Makongo, Lugalo na Goba 100,000.
Na huduma zilivyoendelea katika masomo. Basi niwaombe wanakwaya pale walipo ambao ni sehemu katika USCF wasimame. Wamependeza, hawajapendeza? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Basi kama nilivyosema, kwaya ni sehemu katika USCF Mlimani. Naomba sasa wana USCF Mlimani wote pale ulipo, tafadhali usimame. Naona kidogo hapo. Asante sana. Basi pamoja na makofi hayo, tutoe yale ya Utatu Mtakatifu. Barikiwe na Bwana. Unaweza kuketi, lakini kabla sijatoka hapa nitamkaribisha kiongozi ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusema machache kuhusu USCF Mlimani. Hapa mbele ninaye mhubiri wetu wa leo ambaye anaitwa Lastborn Godfrey Shedrack. Tafadhali naomba usimame upunge mkono kwa ushiriki. Yeye ni mmojawapo katika USCF na sio mmojawapo tu, lakini ndiye mwenyekiti wa USCF kwa sasa. Pamoja na makofi hayo mengi mengi, basi tutoe pia yale ya Utatu Mtakatifu. Barikiwe na Bwana. Utakaposimama basi unaweza kutueleza machache yanayokuhusu wewe kabla ya ujumbe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kwa wakati huu nimkaribishe yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kueleza kuhusu USCF. Karibu. Na wakati anakuja anakumbusha gazeti la Upendo linapatikana kwa bei ile ya shilingi 1000, na picha iliyotawala juu pale ni ya askofu ambaye wa dayosisi ya Kaskazini Mashariki kule Lushoto. Kwa hiyo unaweza ukasoma ili uweze kupata taarifa, lakini na mambo ya kuombea juu ya kanisa pamoja na nchi. Karibu sana mwenyekiti msaidizi kwa ajili ya kueleza kuhusu USCF. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.